Bana Mapinduzi, ratiba imewekwa hadharani, si ndio? Hivyo ratiba ama timu ambazo zitashiriki, timu shiriki, ratiba au timu shiriki,
Ni ratiba ndio hiyo. Ni timu eh?
Uzinduzi.
uzinduzi na timu shiriki zimewekwa hadharani, ambako kutoka Tanzania bara kuna Simba, Yanga, Azam na Singida Black Stars, si ndio? Timu ambazo zitakwenda kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi.
Kati Zanzibar.
Wakati kule Zanzibar kule timu shiriki
Fufuni eh?
Fufuni.
Zanzibar nimeona kuna Fufuni, KVZ, Mlandege.
Okay.
Yes, na kutoka nje ya Tanzania ni URA kutoka nchini Uganda.
URA. Okay. Sawa sawa.
Lakini
Mapinduzi hayo.
kwenye nini ya mwaka huu nimeona kidogo wamejaribu kuongeza. Kuna kitu ambacho nimekipenda kwenye zawadi bwana, atakayefunga goli la kwanza kwa mujibu wa waziri wa sanaa, utamaduni na michezo kule Zanzibar, yes, atakuwa na zawadi yake ile mechi ya ufunguzi.
Zawadi yake.
Mimi ninayetoa pasi.
Pale wamezungumza atakayefunga na hawajataja ni kiasi gani, lakini goli
Sasa ukitaka.
Ninayetoa pasi.
la kwanza la mashindano lina zawadi.
Tukubaliane, ninayetoa pasi.
Na mchezaji atakayefunga mabao matatu kwa maana hat-trick, pamoja na kuwa anapewa mpira pia atakuwa anapewa kiasi cha shilingi milioni 1.
Kuna zawadi. Bila shaka kwa wachezaji ambao hawapo kwenye timu za taifa ni mashindano mazuri kwao, si ndio?
Yes.
Katika
Kwa yaani kwenye timu kujiandaa na michuano.
yaani Saidi, tuendelee kwanza Faridi.
Yes. Kwa hiyo hat-trick bwana, safari ni mpira na milioni 1.
Afu kuna kitu tutagusia. Na milioni yako, milio. Hapo bado man of the match.
Yes. Mchezaji bora kwanza mechi za robo finali atakuwa milioni 1, nusu finali mchezaji bora anapewa milioni 2, mchezaji bora wa finali milioni 3.
Okay.
Wakati timu itakayokuwa tunasema ni rana kwa maana mshindi wa pili kwa lugha nyepesi tunasema yeye atakuwa anapewa milioni 100.
Run up, run up. Milioni 100 run up. Sasa bingwa
Yes, bingwa milioni 150.
kutoka kwenye 50 nenda mara tatu.
Mapinduzi hayo.
Zawadi zimeongezeka.
Chao.
Wameongezea thamani
Thamani
Thamani.
mashindano na hata wachezaji ambao walikuwa wanaona kwamba tukicheza au vile vikosi kuweka vikosi vya pili, safari hii wakina Pacome watacheza kwenye kila mchezo, kwa sababu kutakuwa na uhakika kwamba nikiscore kuna fedha, nikiondoka na hat-trick na hela, lakini bado man of the match kwenye hatua za makundi nadhani itakuwa ni 500,000 eh?
imepanda bwana. Kuna fedha kwenye hatua ya makundi, sijaona mchanganuo.
Nice itakuwa 500,000, kwenye 500,000 mpaka 250,000.
Yeah.
Kwa hiyo wameongezea thamani mashindano zaidi. Kwa safari hii tutaona kweli vikosi
Kwa Simba, Azam, Yanga huko.
kina Fufuni.
Hii ina faida kwao eh?
Wapo kina Kitambala Bora.
Kitambala bora. Na kuna wengine unaweza ukawaona.
Simba, Yanga, Azam
Na kuna wengine unaweza ukaona huyu naye katokea wapi?
Kwa tutawakosa wale ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa, si ndio? Ila wengine wote wapo.
Ni hao tu, lakini yes, lakini wale wengine wote watakuwepo.
na tukumbuke wapo break.
Na zile sajili mpya.
Unajua tofauti ya michuano hii na ile mingine, ile mara nyingi huwa inakuja kipindi ambacho timu ipo kwenye ligi na pia kwenye michuano lakini hii ligi zimesimama, michuano ya klabu bingwa na shirikisho imesimama.
Lakini hii timu ziko?
Kwa hiyo inakuwa hawana michuano mingine zaidi ya hii, na ukizingatia wanakaa muda mrefu bila kupata mechi za ushindani, basi huenda hii wakawa wanatumia pia kama nafasi ya kuendelea kujiimarisha kuelekea kwenye kurejea kwa ligi na michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Hii nafasi adhimu kabisa. Zanzibar ni njema atakaye.